Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, ahmadu rabbi hamdan aziman jalila, wa ashkuruhu shukran kathiran jazila, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, khaliqul ibad wa mujaddidul a'yad وجامع الناس ليوم المعاد، سبحانه وبحمده بكرة وأصيلا. وأشهد أن محمدا عبده ونبيه اجتباه ربه رسولا واصطفاه خليلا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، يقول مولى تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات. البقرة، أي أيام التشريق. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, mtajeni Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya kusherekea, ambao ni masiku matatu, siku tatu baada ya siku ya leo ndio siku za kusherekea Eid. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku hizo ambazo kwamba twafaa sisi kukithirisha kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya Arafa ambayo imepita jana, wa yaumun nahri, na siku ya leo ya kumwanga damu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku twafaa kukithirisha zaidi kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayamu tashriq, na masiku hayo ya kusherekea Eiduna ahla alislam, wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nayo ni masiku ya kula na kunywa. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi min hadithi Uqba bin Amir. Ala watajammalu fil Eid wa kunu min ahli an-naqah wa zayyinu qulubakum bittaqwa fa innaha mahallu nadhari rabbil ardi was samaa. Siku ya Eid kama leo ni siku ambayo yafaa kila mmoja wetu ajipendezeshe, yani avae mavazi ambayo ni mazuri kadri ya uwezo wake. Wazayinu qulubakum bittaqwa, na mzipambe nyoyo zenu kwa kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kushikamana na maamrisho yake na kuepukana na yote ambayo kwamba kayakataza. Hakika moyo ndiyo sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huitazama. Ikiwa moyo ndicho chombo, aidha ndiyo sehemu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hupatazama, itakuwa vipi sisi tusisafishe sehemu kama hiyo, kwa kuwa ni sehemu ambayo anaitazama Mola wa mbingu na ardhi. Ikiwa leo mwanadamu yupo tayari kuketi ndani ya kioo akajitazama akajipodoa kweli kweli, hayo yote anayatekeleza ili mwanadamu amridhie, akimwona muone katika mandhari nzuri, itakuwa vipi wewe sehemu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaitazama uichafue? Yafaa sisi tuipambe sehemu kama hiyo, sehemu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu apatazama zaidi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na msaidizane katika lilo kuwa zuri na kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidizane katika uadui na uovu. Wa ahsinu muamalata alahli waljiran, na mtengeneze uzuri muamala wenu na familia zenu, mfanye uzuri muamala wenu na majirani zenu, muishi na majirani zenu kwa wema, kama vile dini ya Kiislamu imetueleza kuwa ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyuni, au kama qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema kuwa dini ni tabia, dini ni tabia, wala dini si mavazi.
Si kukithirisha kuvaa vilemba sana wala kofia kwamba hiyo ndio dini. La wallah, dini ni tabia. Ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyuni, yule atakayekushinda kushikamana na tabia zilizokuwa njema, basi huyu amekushinda katika dini, huyu amekushinda katika kuwa na dini katika maisha yake. Sisi tunafahamu ya kuwa yule aliyekuwa na dini ni yule ambaye havaa vilemba sana wala kanzu wala kofia. La wallah, dini ni tabia, ndugu zangu Waislamu. Muislamu atambulika kwa tabia zake, hatambuliki kwa mavazi. Ahsinu muamalata al-ahli wal jiran, tengenezeni muamala wenu na majirani zenu na familia zenu na wale ambao wanaowazunguka, muishi kwa tabia zilizokuwa nzuri. Muislamu atambulike kwa tabia zilizokuwa nzuri, ndugu zangu Waislamu, wala atambuliki kwa tabia zilizokuwa chafu. Na tengenezeni muamala wenu pamoja na marafiki zenu, wal akhwan, na mandugu zenu. Wabdhulul ma'ruf, na mtekeleze yaliyokuwa mazuri, mkithirishe kuyatenda yaliyokuwa mema. Hakika hayo ndio yale ambayo kwamba mtakuja kuneemeka nayo baada ya nyinyi kulaza ndani ya kaburi. Wa aghithul malhuth, na wasaidizeni wale ambao kwamba wamesongeka na maisha, hali zao duni, basi watu kama hao wasaidizeni. Wamuru bil ma'ruf, na muamrishe yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mema. Wanhau anil munkar, na mkataze yaliyokuwa maovu. Wabirru lilwalidaini, na mwatendee wema wazazi wawili. Wasilul arham, na muunganishe kizazi, msikate uzazi. Wa'dilu baina auladikum wa azwajikum, na fanyeni uadilifu kwa watoto wenu, kuweni na uadilifu kwa vizazi vyenu. Wa'dilu baina azwajikum, na mfanye uadilifu kwa wake zenu. Warhamu dhu'afaa wal aitam, na muwahurumie wale madhaifu wa maskini na wale mayatima ambao kwamba wamepoteza wazazi wao, yule ambaye kwamba hana baba wala mama. Siku kama ya leo ndiyo siku ya kuingiza furaha ndani yao, ndiyo siku ya kuketi nao na kuwakumbatia na kuwaonyesha kuwa na wao pia ni watoto kama watoto wengine. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo siku ya kuwakumbatia wale ambao kwamba wamepoteza wazazi wao, wamepoteza mama na baba. Ndiyo siku ya sisi kuwakumbatia na kuwa pamoja nao, kuingiza furaha ndani yao, kuingiza furaha ndani ya wale maskini. Ni jambo lilokuwa bora na afdal baada alfaraid, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ba'da alfaraid dukhuli sururi ala qalbi muslim. Amali iliyokuwa njema zaidi na upendeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya faradhi ni kuingiza furaha ndani ya moyo wa Muislamu. Vile vile hakikisha na wewe, hata kama jirani yako atakuwa ni kafiri, usiache kumpelekea kitoweo, hata ikiwa nyama kidogo mpelekee. Haimaanishi kwamba mtu akiwa si Muislamu kwamba hafai kutekelezewa zile haki. Kuna huququl jirani, kuna haki za jirani, tusisahau ndugu zangu Waislamu. Warfa'u albaghdha washahna, na ondosheni chuki na uadui ndani ya nyoyo zenu. Ondosheni chuki na uadui ndani ya nyoyo zenu. Hakika yule ambaye kwamba atakayefaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule atakwenda na moyo uliosalimika na maradhi yote, hasad, chuki, kibri na mengineyo. Hivyo hatufai kuweka chuki kama hizi ndani ya nyoyo zetu, kuweka uadui, kuweka chuki ndani ya nyoyo zetu. Hakika moyo tumesema ya kuwa ndio mahalu rabbil ardi as-samaa, ndio sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huitazama, ndio mahalu nadhari rabbi al-ardi was-samaa, ndio sehemu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hupatazama. Hivyo tusichafue sehemu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hupatazama kwa chuki na maradhi ndani ya nyoyo zetu. Wahafidhu ala aljumai waljumaat, na hifadhini jumaa, sala za jumaa, hifadhini sala kama hizo. Waljamaat, na jamaa, sala za faradhi kwa jamaa, hifadhini sala kama hizo. Wa akthiru minan nawafili wat-ta'at, Na kithirisheni kutekeleza ibada za sunna wa taa, na kukithirisha kutekeleza taa yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Abdullah bin Salam radiyallahu anhu, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya ayuha an-nas afshu as-salama wa at'imu at-ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Abdullah bin Salam asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, enyi watu peaneni salamu, salimianeni kwa yule unayemjua na kwa yule usiyemjua, mpatie salamu maadamu ni Muislamu, patianeni salamu. Wat'imu ta'am, nalisheni chakula, walisheni maskini chakula, wale wasiojiweza walisheni chakula. Wasilul arham, naungeni uzazi, msikate kizazi. Wasallu billaili wannasu ni'am, na tekelezeni sala za usiku watu wakiwa wamelala, mtaingia janna kwa amani. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Ahibati fillah, akhtatimu kalimati, nakamilisha khutba yangu hii ai kilima changu hiki kwamba inna tahni'ata bil'idi bitayyib alkalam, hakika kupongezana kwetu katika siku ya Eid kama hii twafaa kupongezana kwa yale maneno yaliyokuwa mazuri, kama jara alaiha amalu sahaba, kama vile masahaba radhiallahu anhum walifanyia kazi jambo hilo. Fathabata an Jubair bin Nufair rahimahullahu ta'ala annahu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha iltaqaw yawm al-eid yaqulu ba'dhum li ba'd taqabbala Allahu minna wa minkum. Ilipokelewa kuwa masahaba walikuwa wakipongezana ndani ya siku kama ya leo kwa maneno kama haya pindi wanapokutana na wenzao, wanapongezana taqabbala Allahu minna wa minka salih al-a'mal. Hii ndiyo tahnia ambao kwamba twafaa sote tuwe tukipongezana baina yetu kama vile imethibiti kwa masahaba radhiyallahu anhum. Na ya mwisho kabisa, miongoni mwa sunna ambazo kwamba zapatikana ndani ya siku ya Eid kama leo ni kubadilisha njia. Ile njia uliyokuja uliyoitumia wakati unakuja msikitini, katika sunna lazima ukirejea ubadilishe njia nyingine. Hii ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alisema kwamba kana yukhalifu at-tariq, alikuwa akibadilisha nini njia anapoenda kusali. Ile njia amekuja nayo sio ambayo atakayo rejea nayo. Hii ni katika sunna ambayo kwamba inapatikana ndani ya siku kama hii. Yaqulu Maula tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu wa na'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mashallah, mashallah. Leo siku ya Eid kama mnavyoona, watu kweli kweli wamefurahi. Acha tumuulize ndugu yetu hapa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh Noti?
Naam. Salama kabisa, alhamdulillah.
Eid al-Mubarak.
Allahumma taqabbal minni wa minka.
Allahu akbar. Naona mashallah Eid imekufiti kabisa kabisa.
Kabisa, mashallah, wallahi ni furaha kwa Waislamu wote.
Na mashallah, tuko tunaomba basi waambie Waislamu wengine sijui tufai kuishi aje katika siku kama ya leo, maana naona ni siku watu wamefurahi sana kwa wingi mashallah.
Napaswa watu leo wafae kulishiza sana wamaskini, hasa familia zao, kuunga undugu na wazazi, kuwasaidia kwa wingi, kwa sababu wao ndio ilikuwa ni sababu ya hii kupatikana.
Naam. Mashallah, mashallah. Shukran, barakallahu fika Sheikh Noti. Nakutakia Eid njema.
Wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran Shekhe kwa hotuba yako nzuri sana mashallah. Tumefurahika katika siku ya leo na pia naona Waislamu wote kwa ujumla wamefurahi kwa maneno yako mazuri ambayo ni ya hikma mashallah, umewapatia nasaha watu wema. Vipi, unaonaje siku ya leo?
Siku njema, siku adhimu, ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kasema yaumul hajji al-akbar, yaumun adhim, ni siku tukufu, siku ambayo kwamba ni mahujaji hutekeleza nusuk zao zote, yani ibada zao zote hutekelezwa leo, sio kunyoa, sio kuchinja, kwenda kutufu na ni ya wadaa, zote hizo zatekelezwa leo. Leo ni siku adhim, ni siku ambayo kwamba yani twafaa kukithirisha kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mola mwenyewe amesema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat.
Naam, mashallah.
Ayamu ma'dudat, yani almuradu ayamu tashriq. Baada ya leo siku tatu ya kufuata ndio siku ambayo twafaa kukithirisha ndani yake, faakthiru fiha min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid. Hakadha ya akhi.
Naam, shukran, barakallahu fikum ya akhi. Mashallah. Bado tunaendelea kupongezana katika siku ya leo, siku ambayo ni tukufu kwa Waislamu wote, bado tukizidi kuwapatia Eid al-Mubarak dunia nzima insha Allah, wawe wenye furaha tele. Alafu tusisahau kitu kimoja ndugu zanguni, mahaba, tuzidishi mahaba kwa wengine, wale wasiojiweza tuwasaidie, ili sote tuweze kuwa na furaha. Mashallah, mashallah. Bado tunaongea na Waislamu wenzetu hapa ili waweze kuwapatia Eid al-Mubarak yenye baraka njema kabisa kwenu, na insha Allah na imani insha Allah sote tunafurahi, hadi mimi niko na furaha tele. Hacha tutafute Muislamu mwingine insha Allah ambaye atakayetupatia pongezi hata kidogo insha Allah.
Wa Masjid Al-Aqsa.
Oh, mashallah. Basi nilikuwa napenda uweze kuwatakia Waislamu wote kwa ujumla Eid al-Mubarak, Eid njema. Sijui wasemaje kuhusu siku kama ya leo.
Siku ya leo ni siku kubwa, Eid Mubarak kwa Waislamu wote, na wanatakia kila heri iwafuate mpaka wakamilishe sherehe zao za Eid. Eid Mubarak Waislamu wote.
Naam, shukran, barakallahu fikum, na Allah akusaidie pia na wewe akujaze furaha tele katika siku ya leo. Allah akusaidie insha Allah.
Masha jazakallah.
Afwan, barakallahu fik.
Shukran.